Viongozi wa Mt Kenya hapa Likoni, kaunti ya Mombasa, wametoa lalama zao kwa seneta mteule Miraj Abdullahi kuwapa miradi vijana wa Likoni ili wajikimu kiajira, ili kupunguza au kukatisha uhalifu unaokithiri maeneo ya Likoni, hususan kwa vijana wanaoaminika kukosa ajira.
Ningependa kwanza kumshukuru Seneta Miraj kwa maendeleo anayotuendelezea kama wana youth, ila pia ningependa atushike mkono sisi wana youth ambao tulioko ndani ya Mount Kenya, haswa kwa kasumba mbaya ambayo inaendelea katika maeneo ya Likoni. Vijana wengi wanajihusisha na mambo ya mapanga, kina mama wakienda masokoni wanakatwa mapanga, na hiyo ni jambo la kusikitisha. Kwa hiyo ningeliomba Seneta Miraj atushike mikono akaweze kutufungulia miradi tukaweze kujisaidia kama wana youth.
Aidha, baadhi ya viongozi wa jopo la Mt Kenya Likoni wamesimulia changamoto za biashara zao kuathirika na vibali au leseni za biashara kutoka kwa wizara mbalimbali za kibiashara kuwa ni nyingi na imekuwa uzito kwao kuzipata kutokamana na kipato cha kibiashara. Hivyo basi kuomba angalau kupitishwe mswada wa leseni moja itakayosimamia biashara kwa ujumla.
Seneta wetu, Mheshimiwa, tunakuomba katika biashara zile ambazo tunafanya hapa Mombasa, Likoni ina license kama 4. Tunaomba mjaribu kupitisha sheria ile ya kuweka license iwe one single license ambaye inabeba haya mambo yote. Kwa hivyo tunakuomba ukifika mbele ueleze serikali ya kwamba tunahitaji hiyo one single license kwa vile biashara sasa iko chini because worldwide economy iko chini.
Akina mama wa jopo hili hawakuachwa mbali pale walipotoa lalama zao za kuwezeshwa kupata fedha za hifadhi almaarufu basari, kwani imekuwa changamoto kwao kuzipokea.
Seneta wetu Miraj, tunakupenda sana, ni kwa sababu ninajua utatetea wamama, kwa sababu wamama unajua ndio mama yako. Hata wewe ulipita kwa wamama wakakulea vizuri, wakakushughulikia, ukasoma, ukafika pahali huko. Tunaomba watoto wetu wale wamesoma, kunao wamesoma na hawana kazi, kunao wamesoma wameshindwa na school fees. Tunaomba seneta wetu ufikie mkubwa rais atusaidie kwa sababu ya mabasari. Sisi Mount Kenya basari inakuaga shida, hatupati rais basari. Sisi Mount Kenya tulipiga kura, seneta wetu tulipiga kura, na sisi tuliamka asubuhi na mchana tukakuwa tukiomba mpaka maombi sisi wamama tuliweka tukijua ukiingia hapa utatetea Mount Kenya.
Msisitizo bado umeonekana kupelekwa kwa seneta mteule ambaye inaaminika kwao kuwa atawapelekea matakwa yao kwa Rais Ruto waweze kukimiwa kimaendeleo.
Kwa mheshimiwa wetu tumemwita hapa siku ya leo aje aone vile atatusaidia katika hii grupu yetu ya Mount Kenya Fresh ambayo ni ya Likoni, na ile miradi tuko nayo, tuko na miradi ya table banking ambayo tumefikisha kama 150,000 hivi kwenda juu, ndio tumeweza kucontribute na ndio tunasaidia nasi, tunasaidiana sisi kwa sisi hapa. Kwa hivyo leo Mheshimiwa Miraj, tunakuomba utusaidie vile unaweza ili tuweze kuendelea vizuri na hizo program zetu tuko nazo katika hii grupu yetu ya Mount Kenya Fresh ya Likoni.
Na kuomba ukaweze kusikia malalamiko yetu sisi wamama. Wamama tumeteseka sana, na especially sisi watu wa Mount Kenya tumekuwa tukitumiwa na watu wa siasa, na sisi tumesimama na siasa, tumepiga kura na tumetafuta kura kila kona mpaka tuka make sure Ruto amepata hiyo 44%. Na kuomba Seneta Miraj, najua wewe ni mama haki, mtetezi wa wanyonge, tunaomba ukaweze kufikisha malalamishi yetu ili rais wetu Ruto akaweze kutukumbuka.
Nikiripotia kutoka Likoni, kaunti ya Mombasa, jina langu litasalia kwa Abdul Hakim Sheli wa Pwani TV.